Kwa hiyo yani msivunjike moyo kabisa kabisa, Mheshimiwa Waziri, mnachapa kazi vizuri. Na nasema msivunjike moyo katika mambo haya, hamko peke yenu mnaolaumiwa, hamko peke yenu. Sisi wenzenu vile vile ni madongo kila kukicha. Unakaa unafikiri, wakati mwingine unasononeka kweli, wakati mwingine hata miongoni mwa wabunge humu kwenye makantini wapi, kusengenyana, kufanya hivi. Hakuna mtu anaweza kaonea mtu. Mkiona kuna jambo, ndugu zangu, kuna tatizo, tena tatizo kubwa. Na matatizo, ukiwa kiongozi lazima upambane. Sasa unafanyaje? Kwa hiyo tuelewane, waheshimiwa wabunge, hatuwezi kuendesha nchi hii kwa njama njama, ujanja ujanja, paka paka watu matope, kufanya hivi. No, lazima tuwe ni watu wa ukweli, tusimamie ukweli ulipo, tuwe watu wa ukweli tu, itatusaidia, tutafika mbali. Lakini hatuwezi kufika, hatuwezi kutengeneza magenge ya umoja katika maovu. Haiwezi, hakuna taifa la aina hiyo. Hakuna taifa la namna hiyo. Kwa hiyo mtasoma siku hizi watu ni wa mitandao, mtasoma Ndugai hivi, nani hivi. Haiko hivyo hata siku moja. Ni kwa sababu hiyo Ndugai hayuko kwenye mitandao kujibu hoja kwa hoja kila wakati kwa kila jambo. Ndio maana. Kwa hiyo wanasema, wanarudia wao wenyewe, wanapaka wanavyotaka, wanatukana wanavyotaka, wanafanya hivyo wanavyotaka. Na wewe ukiwa mwepesi basi kile unachosoma unakiamini, hii ndio hivi. Wakati sio hivyo. Na sisi tuko pamoja hapa. Kama kuna jambo si unauliza tu. Maana kuna hili naona linasemwa semwa vipi? Unapata maelezo ya kutosha. Sasa kuna lingine ambalo wanalipotosha potosha hivi sasa tunaongea kwa madhumuni ambayo mimi nayajua vizuri. Na wamekuwa wakifanya hivyo. Kwamba sijui Mheshimiwa Ndugai amesema sijui Profesa Assad ameingia mikataba gani na Sweden bila yeye kupewa taarifa, kwa hiyo anasema sijui madudu gani. Inazunguka sana. Ni mambo ya kijinga, ya kipuzi tu. Ya kijinga jinga tu, ya kipumbavu. Sisi tulishamaliza hapa. Tunasonga mbele. Leo tuko mifugo na uvuvi. Tunaendelea na mambo mengine. Wao wako kwenye mambo ambayo si hatuko huko sisi kwenye mambo hayo. Tulikwisha vuka. Tulieleza what was the differences na tulimaliza. Kwa maana ya bunge tulimaliza. Sasa hayo mahoja mengine ya nini sasa? Kuna nini tena cha kurudi nyuma? Hatuna cha kurudi nyuma, hatuna cha nini. Tunasonga mbele na shughuli zetu kama kawaida. Hatuna ugomvi na mtu, hatuna. Tunasonga mbele. Basi baada ya maelezo hayo,
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.